Wao wamesoma na wao ni watumishi wa umma. Kama ni watumishi wa umma wamesoma, wanaona jina halimo la kwangu, kwa nini wakasubutu kubomoa na jina halimo?
Serikali kama serikali ituangalie kwa macho mawili, kwa sababu sisi wengine hatuna msaada wowote.
Na wanavyosema eti washai kuja hapa ni uongo, hawajai kuja. Mimi toka mwaka 2022 bado niko hapa. Ina maana kwani yeye mwenyewe ambaye amechukuliwa eneo lake alikuwa hana taarifa?
Mimi alioniuzia kashakufa mzee Pandu. Unaona, yani ni mambo ambayo ya kinyume nyume sana, kinyume nyume tena sana. Tunazalilishwa tena tunazalilishwa sie wanawake. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa hili.
Nilimfuata Asha Sweni, nilikwenda kwa sababu kule nikienda kikawaida ananifukuza kwa mapanga kina Selemani. Kwa hiyo kwa uendaji wangu kibidi ni mdogo.
Vilio na taharuki vimeibuka kwa wananchi waliovunjiwa maeneo yao katika shehia Nyamanzi Minazi Mikinda mara baada ya kuwa inayoonyesha nyaraka mahakama kutoa amri ya kuondolewa kwa majengo hayo pamoja na foundation zilizokuwa zinaanza kujengwa. Mshindo TV imefunga safari na kujionea hali halisi pamoja na kuzungumza na wananchi hao ambao wameathirika na uvunjwaji huo.
Mimi nimevunjiwa foundation yangu, lakini pasipo kujua sababu yoyote, kwa sababu sijawahi kuitwa mahakamani wala kituo cha polisi. Na tatizo lililonishangaza hapa kuvunjiwa kwetu ni kwamba tumevunjiwa, lakini tumerukwarukwa na haya maeneo yote tuliuziwa na mzee Pandu. Sasa cha kushangaza, wengine wameshajenga, wameshahamia, wengine wameshajenga makuta yao hawakuvunjiwa, lakini tumekuja kuvunjiwa sisi tu wenye foundation. Sasa hichi kitu kwa kweli hatukielewi na tunashangaa sana.
Ukuta wa fensi yangu umebomolewa, nyumba yangu ndani, vyumbani, watu pia wamekuja, wameiba, wamechukulia magodoro yangu, wamenichukulia vitu vyangu, yani tofauti tofauti, wamechukua mafriji, wametoa mafeni juu. Kwa kweli hasa wamenizalilisha kwamba mimi mwenyewe najichanga changa, maskini ya Mungu, mimi ni mjane na watoto, najichumia mwenyewe, halafu matokeo yake wanakuja watu tu wananivunjia tena pasipo hatia, kwa sababu tu ya mbinu mbinu zao, ili wapapate hii sehemu, kwamba wakionekana wanawake mara nyingi huwa si ni watu ambao tunazalilishwa. Kwa kweli tu wametufanyia mambo ambayo si ya haki. Naomba Mheshimiwa Rais, kwa hili lilofanywa lichukuliwe, hili lifanyiwe kazi mpaka wajulikane hawa walofanya hii mbinu. Kutokana na sheha na yeye naibu wa sheha aliwakilishwa na sheha, alisema kwamba hapa aliweka mkazo mkubwa na vita vilikuwa vikubwa na watu wa umma tu walikuwepo, kwamba huyu mwanamke kwa nini abomolewa, hana kosa, kwa sababu hayumo katika orodha ya watu waliobomolewa, hayumo katika watu ambao waliopewa karatasi za mahakama, hajawekewa stop order, hajatiliwa X, hajafanywa chochote. Hata huyo sheha mimi mwenyewe nimeonana naye mfano wake jana kama jana nimeonana naye, nimezungumza na karatasi zilikuwepo juu ya meza yake ambazo za watu waliobomolewa, mimi nilikuwa sipo. Iweje mimi nije nibomolewa ambaye sina hatia? Kina Suleiman wao sio sheha, yes, Suleiman sio naibu wa sheha. Halafu Suleiman si aliyeniuzia mimi, wakasema kama Suleiman kaniuzia, mimi hakuniuzia Suleiman, mimi aliniuzia kashakufa mzee Pandu. Unaona, yani ni mambo ambayo ya kinyume nyume sana, kinyume nyume tena sana. Tunazalilishwa tena tunazalilishwa sie wanawake. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa hili.
Yaani hata kama ndio kuna makosa yanatendeka, lakini pia lazima utumie akili yako binafsi ujue kabisa hapo huenda kuna shida. Kabla ya kubomoa, hebu tuwaite. Alafu maeneo ya huku watu wengine washazoea kuwanyang'anya watu maeneo kinguvu, wanakubomolea, huna namna, huna pa kwenda. Lakini sasa mimi siwezi kuwa hivyo, wala mimi siwezi kuwa mnyonge, kwa sababu mimi kila kitu nimeenda kwa sheria. Nimenunua eneo na nimeenda kwa share. Share akatuma watu wake na mwenyewe amekuja, tumemaliza, tumeenda ardhi, na mwisho wa siku yeye huyo share akachukua fomu yetu akatupelekea kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna tatizo tungeambiwa. Nimechukuliwa vitu vyote, document nimepelekwa baraza la ardhi kuja kutizama ile eneo na halina mtu. Sasa iweje sasa hivi huyo mtu atokee? Natoka mwaka 2022 mpaka leo huyo mtu alikuwa wapi ndio akaja kutubomolea leo? Kwa sasa hivi vitu vingine jamani, tupunguze kufanya vitu kwa miemko. Tupunguze ubabe. Sisi hapa hivi watu wengine utafutaji wetu wa pesa ni mdogo sana. Tunajichanga sana. Wewe fikiria toka mwaka 2022 mpaka leo bado niko hatua hii. Afu leo hii ukaje kunibomolea pasipo kunipatia sababu za msingi, mimi nitakuelewa? Siwezi kukuelewa. Kwa hiyo sasa tunaiomba serikali na mamlaka yake watutizame na watufikirie, na hili jambo litendewe haki, kwa sababu hii tabia huku zimezidi. Alafu visingizio nendeni mahakamani. Kwa hiyo sasa washafanya ile mahakama, wanatutishia mahakama, wanajua bwana nikishaenda kule mahakamani nitashindwa. Mimi hapana, sipo hivyo. Mimi nimefanya vitu kisheria, nimefuata process zote. Kwa kila kitu itabidi twende hivyo hivyo kisheria.
Mshindo TV ilipata bahati ya kuzungumza na mmoja ya mtoto wa mzee Pandu ambaye huyo ndiye anayedaiwa marehemu baba yake ndiye aliyekuwa mmiliki wa maeneo hayo, na anaeleza.
Hili eneo tunajua kwamba ye mzee ni eneo lake tangu kipindi hicho, tangu tuko wadogo, na anajua ile eneo kama la kwake, lakini wametokea watu wanasema kwamba ile eneo ni la kwao baada ya kufa. Wanasema ile eneo la kwao kwamba kauziwa sijui na Balo, lakini ile eneo tunajua sisi mwenyewe marehemu mzee, na ndio maana mzee akawa mwenyewe akauza, akawauzia watu, lakini wamekuja watu wanasema pao na wakavunjiwa nyumba zao, foundation zao, lakini najua ile eneo la mwenyewe mzee Pandu. Yalivyopata hatujui, lakini tunajua yeye mwenyewe tangu tuko wadogo ile eneo la kwake yeye.
Sheha wa shehia Nyamanzi na mjumbe wa sheha wa shehia Shakani Minazi Mikinda wameeleza kwa jinsi ya tukio lilivyokuwa pamoja na kutoa wito.
Sababu kwanza nyinyi hapa hamna taarifa, hamjampa taarifa kama mnabomoa. Mungempa angeondosha vifaa humu ndani mna vifaa. Akamwambia sisi jukumu hilo sio la kwetu, sisi tumepewa jukumu la kuja kubomoa vyombo vyake, atajua mwenyewe wapi. Ukaambia hilo jambo haliwezekani, kwa sababu mngetaka hivi subirini. Kwa hiyo nikaomba namba za yule mpangaji, nikampigia mama, mimi hanijui na yeye simjui. Kwa hiyo tukawa tunaongea kwenye simu tu, nimeona mama amekuwa mkali, nikampelekea simu yule jamaa muhusika, msimamizi ile zoezi la kubomoa. Wakaongea, lakini mama anachoongea anaongea pointi. Mimi sina habari ya barua wala sina habari ya kuitwa mahakamani wala sijui kama kuna zoezi la ubomoaji. Na mimi jana nilikuwa kwa sheha na mama barua zinapitia kwa sheha. Kama ingekuwa kuna zoezi hilo sheha angeniambia. Kwa hiyo mimi nikakubaliana na yale maelezo, nikamwambia umesikia maelezo ya dada? Ah, maana mahakama. Sasa yule akatumia utute ni mwingine. Akaniambia bwana mjumbe wa sheha jina lako nani? Nikamwambia kwanza uweze kuchukua jina langu mimi hamjafikiana. Kwa hiyo yule akaja juu, wewe mbona umekuwa mkali? Nikamwambia hiyo ukali wajibu wangu. Namjibu yule. Kwa sababu mimi nishapanda sasa. Huo ukali wajibu wangu kwa sababu mimi mwenyewe ndio kazi zangu hizo. Wewe unavyotaka vyote sawa tu. Akaniambia basi njoo uandike jina humu utie saini. Nikamwambia mimi siwezi kutia saini, kwanza soma kwanza karatasi yako ikoje. Akazisoma zile karatasi yake, akasema fulani si bin nani nani nimeuziwa kiwanja na sheha wa Nyamanzi. Nikamwambia umeona? Sasa kama umeuziwa kiwanja na sheha wa Nyamanzi, mimi sheha alionituma kuja hapa au mimi hapa nipo hapa kama sheha wa Shakani.
Na hawa wanaojenga kwanza, kabla kuja kuuza hivyo viwanja wachunguze, kwa sababu hapa pana mambo mengi. Utakuta kuna Nasoro Faki, kuna bwana Muhammad yeye kanunua hapa hapa, utakuta kuna mzee Pandu ndo alozi akina Muhammad. Sasa kwa hiyo kwa utizama, huu ni mnyororo mkuu. Sasa kama yeye Nasoro Faki atakuja kuchunguza hasa uhalisia uliokuwepo hapa, hichi asingejaribu kuvifanya, asingejaribu kabisa, kwa sababu watu wake watu walomfanyia hivi wapo, lakini mtajwa hayupo. Kwa hivyo tuwe makini na tunapofanya haya mambo, na halafu tusiwe na jazba, kwa sababu kitu kama hichi kinaweza kikazungumzika, kwa sababu yeye Nasoro kanunua kweli, lakini alikuwa hajaweka mauti ya kitu chochote hapo. Sio angekaa tu akazungumza, akajua nini tukifanye, kuliko kuja kuchukua maamuzi kama haya. Huyu kashanunua, kashajenga, hasara mbili mara mbili zaidi. Kwa hivyo natoa wito kwa wananchi, tusichukue hasira kama hizi.
Kwa upande wake, mdai wa eneo hilo ndugu Nasr Fakih Kopo amesema aliwahi kuwaita mara kadhaa mahakamani kwa ajili ya utatuzi wa mgogoro huo, lakini isivyo bahati hawakuwahi kufika, ndipo mahakama ikatoa hukumu ya uondoshwaji wa majengo hayo.
Kulitokea uvamizi 2022 mwishoni mwa mwaka. Baada ya kugundua uvamizi ule, niliripoti vya eneo husika. Nilianza kwa sheha, nikaenda wilayani, halmashauri, nikafika wilayani. Baada ya kuona kadhia inaendelea, nilifika polisi baada ya kuchukua hatua za kuvunja. Lengo na madhumuni nini? Waliokuwa wamejenga wawatafute waliokuwa wamewauzia ili wawashtaki, kwa sababu nilikuwa nikiwaita wote ilikuwa hawaji na wauzaji wao. Sasa nilivunja ili wawaite waliokuwa wamewauzia. Leo bahati nzuri hawakuwaita. Nilitoa muda polisi, yani nilichukua muda kuchelewa kushtaki, kufungua kesi kwa sababu tu nikaona kwamba watashtaki, lakini bahati mbaya pia hawakushtaki. Nilipoona kwamba hawakushtaki, ndio nilichukua maamuzi ya kwenda mahakamani kuwalalamikia wauzaji kwamba ameuza eneo si lao. Kesi pale mahakamani imekaa wastani miaka 2.5. Wauzaji wenyewe ilikuwa wanakuja, lakini mahakamani ndio kwenye haki. Baada ya muda nimepata haki yangu, na mahakama imetoa amri kwenda kubomoa. Kwa hiyo mahakama imeenda kubomoa na kurejeshewa eneo langu.
Ilivyo bahati, Mshindo TV ilibahatika kuzungumza na katibu wa ushirika wa mnada wa Kumekucha ndugu Salim Ahmed Salim, na kusema kuwa wao wapo kutekeleza juu ya amri ya mahakama juu ya utekelezaji wa amri hiyo.
Ushirika huu umeasisiwa na marehemu Mzee Abeli Amani Karume, na tukateuliwa kuwa ni madalali wa serikali pamoja na madalali wa mahakama kwa utekelezaji wa amri za mahakama. Hii utekelezaji huu wa kuvunjwa kwa nyumba hizo unatokana na amri na agizo la amri ya mahakama ya ardhi ambayo ilitoa amri hiyo ya kwenda kuvunja nyumba za waombewa, yaani wadaiwa. Katika kesi hiyo Nasoro Fakii Kombo alikuwa ndio mdai au mwombaji. Amekwenda kwa vile kwa bahati nzuri kapata haki ya kupewa eneo lake. Sisi tupata amri ya kwenda kutekeleza amri ya kuvunja nyumba za waombewa zilimo ndani ya eneo ya hapo Nyamazi la mdai.
Mshindo TV hatukuishia hapo. Moja kwa moja imemtafuta mkuu wa wilaya Magharibi B Mheshimiwa Amur Manga na kuzungumza naye ana kwa ana juu ya kadhia hiyo pamoja na kutoa wito.
Kwa ujumla kesi imekwenda mahakamani, na sisi kesi ikisha kwenda mahakamani tunakuwa sisi si yetu na hatutakiwi kuizungumzia, lakini kwa sababu ilisha kuwa ruling, ishatolewa maelekezo na maamuzi, judgment ishafanyika, sisi tunakuwa tunaingia kati kama ni watekelezaji wa shughuli za serikali. Sasa kwa ujumla wale ambao wamejenga wameshindwa kesi na wametakiwa kubomoa na kuondoa vifaa vyao vya ujenzi na kumkabidhi mwenyewe aliyeshinda hiyo kesi. Pamoja na maelezo haya, baadaye pia tutaomba wenzetu wa mahakama na mie waniletee kama nakala ya ruling ambayo wamempa yule mteja ambaye ameshinda, kwa sababu mie sinayo hapa. Pamoja na mambo mengine, pata maelezo kupitia sheha wangu na wale wananchi. Kwa nitaiomba mahakama na mie niletee ruling ya eneo lile kama ni mwakilishi wa rais katika wilaya hii. Kuna watu wamelalamika kwamba kwa nini mimi nimevunjiwa, huyu mwingine kachupa hakuvunjiwa, lakini kwa nini kavunjiwa, huyu mwingine hakuvunjiwa. Sasa itapokuja hiyo nakala ya hukumu mimi nitaiona, lakini inaweza kuwa ni maelewano yao wenyewe sasa kati ya aliyepewa mamlaka na mahakama ya eneo kuwa ni lake, labda wale wengine wameenda kujisalimisha kwake, wamezungumza naye, na ndio maana akasema haya, kama wewe tumezungumza naye tutamalizana mimi na wewe, kwa utakuta amebaki. Wale ambao hawakwenda sasa inabidi wao waondoke, ndio wamevunjiwa. Sasa sijapata taarifa kutoka mahakama, lakini wakala Kumekucha ambaye amepewa kazi ya kufanya na kuvunja pale na kuondoa wale, pia naye hajaja kujitambulisha kama nitafanya operation kwenye wilaya yako, na wala sijapokea barua yake. Kwa pia naye nitamuomba sasa anilie. Lakini wale wananchi ambao wana malalamiko ya kuvunjiwa sasa walitakiwa wakate appeal tu mahakamani, wakate appeal automatic, manake vitu hata waende kwa wanasheria wangewashauri, mazali mmeshindwa kesi hapa na nyinyi mnadhani bado mna haki, mnakata appeal kwenda mahakama ya juu zaidi ambao yeye ingewasikiliza zaidi.
Mtazamaji wa Mshindo TV, ni nini maoni yako juu ya migogoro ya ardhi kama hii na kitu gani kifanyike ili kuweza kupunguza na kuondosha kabisa katika nchi yetu? Langu jina Ibrahim Burhan na nyuma kamera ni Bwana Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.